Kiongozi Makanaki Kasimbira John, ingine jina ya kazi wanaita Kadandar. Kufatana na hali ya usalama, ndio tunashukuru kwanza Mungu kwa kutufikisha kwa hii muda hapa kwetu Uvira. Tunashukuru Mungu juu Biblia inasema ni kushukuru kwa kila jambo, nasi tunashukuru kwanza. Na hatua ya pili kuhusu usalama, hakuna tatizo, watu wawe na amani, batu bawe na amani mzone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga na zingine sehemu zote hadi Kinshasa, batu bawe na amani, basiwe na wasiwasi aseme oh, juu ya adui tusifanze hivi tusifanze kazi. Hapana, batu bawe na amani. Ndio hakuna mtu mwenye mkongomani, batu yote ni bakongomani, lakini kuko bakongomani badamu na bakongomani bachafu bene kutafuta jina bakongomani kwa nguvu. Sasa bale abiko bakongomani juu mkongomani mwenyewe wala Murundi wala Mnyarwanda wala Mtanzania wala mzungu tu yoyote tu bene biko manchi za nje hawezi tafuta kabila na anajua kabila yake ni kabila fulani. Sasa hautatafuta kwa nguvu. Sasa ukishatafuta kabila yako kwa nguvu, maana yake huko mwenele kabila. Ndio. Journaliste, asante sana. Message napenda kujulisha Kongo yote mzima, wala bakongomani wala dunia mzima. Message ya kwanza ni kupenda kuelezea kama sisi wakongomani hatulali, kama vile wazalendo wala kama vile Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alali, iko mkongomani alisi, iko mkongomani mwene iko na susia nchi yake, kwa maana angekuwa mkongomani mwene kupenda nchi yake kama vitu ishaharibika Kongo mzima, lakini kuna kitu kiko mkatikati yake. Message ile niko nayo kuhusu wakongomani, napenda kuwajulisha tushimame na mshimamo moja kupigania nchi yetu, surtout wazalendo, tushimame kwa mstari moja, tuache mambo ya marenyo, mambo ya marenyo ya kisivile ya bachuruzi, ile ndio nakwaka naharibisha mambo. Sie tuko bajeshi, tufuate vyetu vya kijeshi, kazi yetu ni vita, tusaidiane na FARDC. Na felicitation kwanza kwa komanda secteur hapa mwenye kwa hapa na komanda region mwenye alikuya, kwa maana tuko nabo bega kwa bega. Na neno ya kufuatisha pale, napenda kuzungumza nini, kuko vitu yenye yendelei mu nchi za pembeni yetu, na yuo Burundi iko pale, Tanzania iko pale, kuko mambo yanaendelea Tanzania. Kuna message mimi niko nazo Makanaki Kasimbira John, haiko ya kulomba, haiko ya kutafuta. Kuna batu biko na matenalie Tanzania, bale batu abiko bakongomani, hapana, abiko bakongomani ni batu, lakini abiko bakongomani biko na zingine sura za samarke moya hivi na sauti zingine zingine zenye zifanani za Kikongo, me biko na matenalie pale, ni batu ya kutosha, biko pale Tanzania, na objectif yabo banapenda bashuke Kalemi. Sasa bale batu abana silaha bana biko maita civile, lakini banapenda bashuke Kalemi. Bale batu mimi na bakamata suspect, na bale batu sie wazalendo kama vile wakongomani tunaona biko suspect, atutaki bale batu Tanzania ibaruhusu bashuke kuingia nani Kalemi wala mwichi yetu ya Kongo, hatutaki kabisa, yani ile kabisa hatutaki. Message napenda kuambia serikali, haiko message ya ongo, ni ya ukweli. Mimi Makanaki nazungumza saa hizi, sie tuko wapambanaji, si kazi yetu ni vita, sisi ni mbolea ya nchi. Jamais tutakimbiaka nchi yetu juu ya risasi, hapana. Omo tuwe mbolea ya nchi. Message napenda kuambia rais, message napana kwa wakongomani yote wala kulimwengu mzima, sisi wazalendo deje tuisha maliza kikao ya kwetu kuanzia hapa hadi Shaba kule Makalemi. Tunataka deployer Kalemi yote mzima kuanzia kuport na kuaeroport mbo tunapasha tia wazalendo kule mabivuko yote juu pasikuwe batu takuwa natoka Moba Kalemi Tanzania ingie Kalemi bila bazalendo kuikontrole. Hapana, ifo tunakuwa contact na FARDC na wazalendo tu tunakontrole kila mtu na kila bato naingia, bale batu wanatoka wapi na banaendea wapi na banakuya fanya nini. Ndo objectif yetu na ndo objectif yangu mimi Makanaki Kasimbira John. Mimi sina muda ya kuongea na viongozi wa Tanzania, yaani mimi peke niko na akili timamu ya kuchunguza jinsi vitu iko naenda juu ya nchi yangu isiingililiwe kienyeji. Hapana, kuna kitu naendelea chunguza bila kuambia mwenzetu Tanzania.
Mimi nachunguza tu naona na macho, huyu mtu ni Mtanzania, huyu mtu si Mtanzania, huyu mtu sasa ana déborde kama vile commerçant kuingia Tanzania, lakini sio commerçant. Mais Tanzania namkamata kama vile commerçant, Tanzania namgérer kama vile mtu tu vile tu anaenda chumba, anaenda achimba maoro, anaenda lima, kumbe ni ennemi ya ingine nchi. Sasa na mie gisi nifanya suivi ya kwangu Makanaki, wala kama vile sisi Wakongomani tuchafanya suivi Tanzania, bale batu biko suspect, atupendi batu bakuingia Kalemi, atupendi batu mingi mingi wakiwa na matenalie yabo yene bali forme kama wapi o banaingia Mkongo. Atupendi kabisa bato ya kuingia Kalemi na batu tena, tutaki kwa haraka, hatutaki tuisho na suspect. Ndio mimi siwezi zungumza vya mingi sana juu hapa Kageregere na hapa Gongwa Muramvya na hapa kwenye niko ni karibu sana. Sie kuanzia pale Ndegu Centre tunaenda Kagogo, tunaenda yani tunafika Kagogo, tunaingia Munanira, tunaingia Kirungu, tunaingia Kitala, tunaingia Kataka, tunaingia Kitu Gomba hadi Gisu nafika Fizi, mwili tu milima ya katikati yote ni wazalendo. Na hadi tunapanda tena Masango, tunaenda fasi Rugu wao wanaita Malimba, kule kote ni wazalendo. Tunaingia fasi pale msoko ya kwanza fasi banaita Biziba, pale kote ni bazalendo. Sasa pale Biziba ni soko ilikuwa Banyarwanda tukaifunga pale yule ya Kirungu. Sasa kule kote ni sie. Sasa kama adui anajitahidi iko na nguvu, hakuna problème, ashuke. Lakini message napenda kuambia watu bachane na mabara ya maréseaux sociaux. Muwache ule mweneko na mili furaha yake achuruze karanga, ule mweneko na demili yake achuruze mambombo na amani. Fungula dépôt yako, kama utaenda Tanzania, kama utaenda wapi, ufanye makazi zako, achana mambo ya masiasa ya kuwadanganya, ukimalizia mtai yako mnyumba juu ushinde kuchuruza juu ya boga. Hakuna adui atafika hapa Uvira, na adui akifika hapa Uvira maana Mungu akuwa omwe mie nikufe tu mipeke tu na nikufe tu nijipige tu, lakini naamini batu bakuu huru, hakuna vita itafika hapa Uvira na hakuna Mnyarwanda atakanyaga hapa Uvira. Sio mimi Makanaki, ni Mungu na ni mapenzi ya Mungu. Ndio vile bwana journalist. Unaona kama mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Unanifuata journaliste? Mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mahali kwenye batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mimi siwezi katala ile juu muzalendo iko mumungini, objectif yake kwa kunyanyasa watu, lakini kuna madossiers kwa mumungini biko naletea wazalendo. Sasa kitu ndapatia tu conseil wazalendo, ule mwenye na prison ya kienyeji aachane nayo. Donc tugeuke washauri wa kushauria watu, juu batu biko nakimbilia kwetu, tuwasaidie kwa matatizo. Sasa kama watu wanakimbilia kwetu, isiwe tena kubanyonga, isiwe kupunir batu juu kishapiga mtu kama vile baba yako na kuzidia miaka ni laana. Na sie batu ba kupigana vita hatustahili kuwa nachukiza batu. Donc sie tujicomporte kama vile bashauri, tuache makamba ya kuvamia watu, tuache makamba ya kufunga watu kienyeji, tuache fimbo, tuache bulevi, tuache masase mwingine. Ile kitu ndio itatusaidia. Na mambo ya kusema tufunga batu siwezi katala, juu batu ndio wanatuletea batu ya kufunga, lakini faut tujicomporte, tugérer le madossiers namna gani, tuwe bashauri, tusiwe batu ya kuchonganisha batu basisemeshane kesho. Ndio washauri batasikia tu, batasikia tu. Biblia ikuumbiwa leo, Biblia iliandikiwa ndipo hatujazaliwa, lakini ipo inahubiria tu ile neno moja tu, na wakusikia nasikia, na sie wakusikia tu atasikia, ni répétition, na mwenye atasikia masikio ya mbuzi nasikiliaga mchungu, na hivi tamgeukia siku moja. Silala kufuatana gisi hali iko ya malerte, risasi haiwezi kosa kulia, lakini kwa hivi gisi masasa ilianza mbele na leo huko tofauti. Tunaanza enda tunabaonesha polepole masasa stahili kulia kienyeji wala kwenye mtu anajiita iko commandant bataillon, commandant compagnie, commandant brigade. Sasa unajiita uko général, kisha tena pale kwenye uko risasi inalia, manake hauko général na uko kiongozi. Il faut tujicomporte kama vile wa viongozi. Juu kwenye général iko risasi haiwezi lia, kwenye général iko bawezi iba téléphone wala kuku ipotee, hapana. Lakini inayua ndio ile tuko ndani, tunaendelea na kubaonesha na kuwafikia kila kiongozi kwa eneo yenye anadhibiti, twende tunamuonesha na kumshauria.